Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kuna mada bwana hapa imeweza kuibuka. Watu wanauliza kwamba hivi jamani, kwa sasa hivi kuna msanii ambaye anamfikia Harmonize kwenye kuimba. Hata Diamond mwenyewe kashapelea. Kwamba bwana kwa sasa hivi Harmonize yani hata Diamond kimuziki kashapelea. Harmonize Diamond Platnumz amfikii Harmonize kimuziki. So hapa comment za waja zimekuja kuwa nyingi kweli kweli, baada ya watu kuwa wanasema hivyo kwamba bwana Harmonize kwa sasa hivi kutokana na ukubwa alionao, show zake ambazo anazifanya kama sasa hivi tunafahamu bado yuko nadhani Marekani. Ya, kwenye Instagram yake naona kuna video mbalimbali ambazo anaziposti akiwa huko.
Yeah, boy.
What's good, man?
What's going on?
Chilling, man. What's up? The guys here already?
Oh no, I'm not sure. I'm still waiting. Trying to make sure that everything's all nice and neat before y'all get up in there, you know?
Yeah.
So, how much you pay for it?
Wow.
A lot of. You got a monthly?
This one is 350. It's 570. This one.
So huyu hapa anasema kwamba tu kwa sasa hivi hata Diamond Platnumz kimuziki amfikii Harmonize hata kidogo. Huyu akaja akasema kwamba apewe maua yake jamani huyo. Huyu akaja pia akasema kwamba usimfananishe Diamond na vitu vya ajabu wewe. Kwa sasa kwamba ajabu gani sasa? Wacha kiherehere. Unajieleza kwamba unajiteleza ulimi bure. Anasema mambo ya mziki achia ZUCHU na Harmonize. Lakini Diamond Platnumz kashatoka kwenye reli kitambo mno. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Mondi akiwaga deep na mapenzi huwa ana drop sana kikazi, sijui kwa nini. Akaja akasema mapenzi gani tena jamani? Ama ila ya Fanta. Anasema Harmonize na ZUCHU. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hujawahi kusikiliza wimbo wa Zuena, hujawahi kusikiliza wimbo wa Yatapita, wacha masihala wewe, boom. Boom moja tu la Diamond Platnumz wote kimya. Sema sasa hivi yuko jamaa amebezi sana na biashara, but he is still in another level. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz akitoa tu ngoma moja tu bam, unaona bwana inakuwaga ni fire. So anasema kwamba lakini sasa hivi tu ndo hivyo, yuko busy na biashara, lakini haimaanishi kwamba eti ndo wanamzidi kwenye usanii. Huyu akaja akasema tuache namba ziendelee kuongea, maana hizo pekee ndio huwa hazidanganyi. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz hafananishwi na vitu vya ajabu wewe. Huyu akaja akasema kwani huyu Mondi hana maajabu ya Musa? Kwamba kwani huyu Diamond Platnumz hana maajabu ya Musa? Anasema tuko na ZUCHU na Harmonize. Do. Huyu akaja akasema hivi kwa nini sura yake huwa inang'aa mafuta kiasi hicho? Huyu akaja akasema kila kitu kina muda wake, kwa sasa ni wakati wa Harmonize kwenye muziki. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, Harmonize sasa hivi anafanya muziki kumshinda Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba du jamani, utani huo. Kwa sasa kwamba imeanza kama utani lakini ndo kweli, ZUCHU na Harmonize tu kwa sasa hivi ndo wakali kwenye game, lakini si Diamond Platnumz. Kwa sasa kwamba hamfikii kwa kuwa kwamba hamfikii kwa kuwa amekodi kwenye kwamba hamfikii kwa kuwa amekaa kwenye hiyo gari ya watu, ama unamaanisha nini? Akaja akasema uongo bwana. Anasema kwamba wewe sema tu ni shabiki wa Harmonize, lakini Diamond Platnumz ni level nyingine. Kwa sababu kwamba ila nyie mungeacha kumfananisha Platnumz na vitu vya ajabu jamani. Akaja akasema hamfikii kabisa, Harmonize ni another level ya kuimba Kiingereza. Akaja akasema huo ni uongo bwana, wewe kujua ukalale huko. Kwa sababu kwamba usimfananisha boss na mfanyakazi. Akaja akasema kweli tuko busy na ZUCHU na Harmonize kwa sasa. Akaja akasema kweli kabisa. Mwingine pia akaja akasema kweli, mwingine anasema kweli haswa.
Huyu akaja akasema kihela je? Sawa kimziki anamshinda, kihela je? Da, watu wanahamahama kwamba bwana sawa ni kweli kimziki anamshinda, lakini vipi kihela? Kwa sababu kwamba mnafiki wewe. Huyu akaja akasema kweli. Huyu akaja akasema unacheza wewe, ulisikia wapi? Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba single boy wa moto, kwa sababu kwamba kwa kipi hapo, kwa kipi kipi hapo. Huyu akaja akasema true. Mwingine anasema kweli, kwa sababu kwamba hatuna uhakika, kwa sababu kwamba kweli, kwa sababu kwamba usiwafananishe, hawafanani hata kidogo. Akaja akasema hauko sawa wewe, kwa sababu kwamba mjinga wewe, kwa sababu kwamba fakti, kwa sababu kwamba ni kweli umeongea, kwa sababu kwamba kifedha je, mbona husemi? Manake WCB wanataka waongee pia kifedha. Yeye akaja akasema ni ukweli kabisa, hawa Harmonize kwa sasa hivi ni wa moto zaidi. Lakini pia kuna post nyingine hapa ambapo walisema kwamba hivi Harmonize asingelikuwa mwanamuziki angelikuwa ni nani? Huyu hapa anasema kwamba